Nitakupigia. Eh, halo. Odi odi. Eti halo. Odi Mr. Fanane. Mr. Fanane.
Eh bwana.
Ah, ndugu yangu wewe za masiku bwana.
Eh bwana nzuri.
Ah, ndugu yangu nimekuja na taarifa nzuri mwenzio bwana wewe.
Ndio.
Eh, Mungu kweli amtupe mja wake. Tumeanza mwaka bwana na ajira kwa mzungu.
Eh.
Wewe leta kwanza kiti nikuelezee.
Acha kunichekesha rafiki yangu.
Wewe leta kiti kwanza nikuelezee brother. Yaani wewe.
Hebu ngoja nije.
Yaani huyo mzungu atanikoma. Yaani Kiingereza baba na kichapa.
Yaani umeniletea mambo ya mzungu.
Bwana tena kiti tena.
Ni kwa kweli ni ngoja.
Ningegenda Rusi. Mr. Fanane, hebu waisha twende, waisha hapa.
Yaani
Yaani hapa penyewe ameniambia ni dakika 5 tu. Dakika 5 tu
mimi siwezi kuhangaika ndugu yangu, kaa.
Na nini?
Yaani kwa mzungu nimesikia neno mzungu.
Ndugu yangu mzungu bana ametiki. Mzungu ametiki mwanangu. Yaani nimeanza mwaka msela wako, sawa? Na bonge la shavu kama hivi. Oya, amenipigia simu sema ana nini, ana midogi hiyo. Wewe acha sasa, sijui mambo yatakuwaje. Ila mimi nitakomaa.
Yaani sijakuelewa. Yaani wewe ndo unaenda kuomba kazi kwa mzungu.
Yaani mzungu ameniomba mimi nikachukue kazi kwake. Yaani kazi ipo ready for me. You know ready for me? It is ready for me.
Yaani kwa kweli wewe unaweza kuongea kizungu?
Wewe kwani hapa nasikia naongea nini? They come, they go, they I know.
Ya sawa. Nikupe tu challenge kabla hujaenda kwa huyo mzungu.
Wewe leta chai. Wewe unanijua.
Subiri, subiri.
Wewe unanijua bwana.
Sasa ndo umefika sasa, umepewa sasa kazi. Ukaambiwa sasa vitu ndani vimepalangika, sufuria kule, friji kule. Aya, una mzungu karudi, anakuuliza vimekuwaje, utamuelezeaje mle ndani?
The dog. The dog is woo woo woo. The fridge down. The woo woo woo. Mafabeni down. Ndugu yangu wewe usilete masiara. Mimi nishapata kazi. Yaani Kiingereza tu kama hicho kinatosha mwanangu. Mimi naenda.